Saizi tumekuwa mwili mmoja, saa chakula tutakula kwenye sahani moja na kinywaji tutatumia glasi moja.
Usimalizie kwanza. Umesema mwili mmoja, sahani moja, glasi moja. Lakini hapa pana vijiko viwili.
Oh. Nimepitiwa jamani, si unajua tena binadamu kuna kupitiwa.
Hapo sasa naweza kama kwamba hapo ni mwili mmoja.
Kwanza mume wangu nakushukuru sana kwa kuweza kuniheshimu na kukubali kufunga ndoa na mimi. Kiukweli imenipa faraja sana, na mimi nimejiona ni mtu katika watu. Kuishi kwenye ndoa sio kitu kidogo eh? Na kufunga pia ndoa sio kitu kidogo. Watu wanachukulia rahisi tu, lakini ndoa ni nzuri bwana.
Upaswi kumaliza maneno mke wangu. Hicho unachokizungumza wewe ndio itakuwa mimi nikizungumze. Kwa sababu wewe umekubali kuwa mke wangu. Umenipikia chakula kizuri, unanifulia nguo. Isitoshe mimi naishi kwako. Alafu wewe unatimiza majukumu yote kama mke.
Hapa sio kwangu.
Unaniheshimu. Ila nilikuwa mwanamke mwingine angechukulia hicho kigezo cha kuninyanyasa.
Hapana mume wangu, hapa sasa ni kwetu mimi na wewe, sawa?
Wow.
Kwa hiyo kuwa huru, hii ni nyumba yako, ni nyumba yetu, sawa mume wangu eh?
Sawa sawa.
Mungu atujalie tu tupate watoto wetu ambao wanatoka katika ndoa halali.
Hilo ndo jambo la heri.
Yes, eh?
Yes.
Haya, tule tufurahi chakula chetu cha jioni ya leo.
Wow. Mke wangu umepika chakula kitamu sana. Kizuri sana.
Eti hata usijali haya mambo ya Sumbawanga ya nimeweka nazi tatu.
Kitamu sana. Umenipeleka Tanga sasa.
Jamani.
Kweli mke wangu unajua kupika.
Eti usijali, chakula vitu vizuri sana.
Asante. Ngoja kwanza taratibu eh. Nataka nipaliwe.
Nataka ule upate nguvu.
Sasa sikiliza. Kwa kuwa umenilisha, acha mimi nitangulie na mimi nikulishe. Alafu wakati wa kunywa juisi tunakunywa kwa pamoja.
Kunywa kwanza.
Na subiri, subiri kwanza.
Kunywa kwanza, kunywa kwanza, kunywa kwanza, kunywa kwanza.
Sitaki nikuulie acha ninywe.
Mapisa wewe.
Asante sana mke wangu. Sasa hivi zamu yako. Acha na mimi nikulishe. Nimefurahi sana mke wangu leo.
Sami. Ah.
Tena huu mnofu kabisa huu. Huu mnofu kabisa. Haya. Haya, sasa hivi nakulisha sasa.
So vizuri bana.
Haya basi basi.
Asante mume wangu.
Sawa sawa. Pole.
Mume wangu, mimi nimechoka kukaa hapa sebuleni, twende chumbani.
Sasa mke wangu, si tumetoka chumbani sasa hivi.
Bwana, kukaa hapa sebuleni panaboa, twende tukakae chumbani.
Hata dakika 5 hazijapita tumetoka chumbani. Nataka turudi tena ndani.
Sasa jamani, si ndio raha ya kuwa na mume au?
Sawa. Lakini inafika wakati tunakuja sebuleni tunapumzika, tunaangalia na TV hapa eh? Ndani tutaenda, lakini hebu tupumzike kidogo tuangalie hata TV hapa.
TV tutaangalia baadaye muda wa kupika. Nikiona pika jikoni, unakaa hapa unaangalia TV, twende ndani.
Sasa hebu sikiliza. Wewe unapika, mimi nimekaa naangalia TV.
Ndio.
Wakati wa kupika mimi nakuja na mimi nakusaidia, tunasaidiana. Haya ndio mapenzi mke wangu.
Sawa, lakini kwa sasa hivi twende chumbani kwanza. Sawa.
Sasa mke wangu, kwa kweli kwa hali kama hii nitakiwa niwe nafanya kwa siku mazoezi mara 2. Kwa design hii
Sasa mtu jamani, kila siku unaenda gym na ndio maana kifua kinatuna kama hivyo. Si ndio maana nakupenda mume wangu?
shida sio kutuna kifua.
Shida tutauana mke wangu.
Haya jamani, hamna bwana, kidogo tu. Kidogo tu.
Kidogo hapo na kidogo. Kwa kidogo. Unajua nakwambia mlamba asali alambi mara moja. Kwa unaweza kusema kidogo hapo ikawa kidogo ikawa kidogo kweli.
Hamna bwana, twende.
Basi sawa, haina shida. Mimi na juisi yako.